Karibu katika mapitio ya magazeti, nikiwa nimejiunga na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kuhakikisha basi jambo hili linakwenda vema kabisa asubuhi. Sofia, habari za asubuhi?
Safi, mambo.
Umemkaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, pamekucha vema kabisa.
Tumeiona siku mpya. Tunashukuru.
Basi mimi mkononi na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Mwananchi, vile vile na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Okay, mi na gazeti Tanzania Daima na gazeti Habari Leo, na katika michezo na gazeti Championi pamoja na gazeti Bingwa.
Karibu.
Naam, gazeti Tanzania Daima nasema katika ukurasa wake wa juu, mgombea CHADEMA atekwa. Sema pale Tunduma halmashauri na nukuu, pale Tunduma halmashauri kuna matatizo. Kuna uchaguzi kwenye kata 5. Sasa mkurugenzi ana majina yake ya wagombea na sisi tuna majina yetu tofauti na yake. Ameyapata wapi? Atatueleza. Na habari hiyo iko kwa kina ukurasa wa 4. Na hayo ilikuwa ni maneno ya Mashinje. Wawili wakamatwa na polisi, wengine wakimbilia Zambia. Mwisho wa kurejesha fomu za NEC leo. Hili ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Polisi wengine wawili wajiua kwa risasi, habari hiyo ukurasa wa 3. Mbunge wa zamani kortini kwa utapeli, ukurasa wa 4. Na dereva gari la wagonjwa kutumbuliwa, ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa pili anasema matokeo ya rais yahojiwa kortini. Ukurasa wa 17, polisi wenye vitambi kufukuzwa kazi. COSTECH wanapata tabu sana na twaweza. Wahaha kujua barua yao iliyovuja mitandaoni kabla kujibiwa. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa michezo nasema Faisal Toto kivuruge, ukurasa wa 23. Ni vita Simba dhidi ya Azam FC Kagame Cup, ukurasa wa 23 pia una habari hiyo. Sanga atumbuliwa bodi ya ligi, ukurasa wa 23. Na Casto Dickson aibukia kwa staili hii. Hizo ni katika habari za burudani, ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Jamali,
Nikamate gazeti la Mwananchi Ijumaa Julai 13, 2018. Gazeti hili la Mwananchi, habari kubwa hapa katika gazeti hili, polisi watatu wajiua kwa risasi ndani ya saa 48. Ufafanuzi wa COSTECH wazua utata zaidi. Wasanii walia malipo mapya baraza la sanaa. Zakaria anyimwa dhamana, apelekwa mahakama kuu. Mganga mkuu asimamishwa kazi, sakata la gari la wagonjwa. Chadema yainyoshea kidole NEC, CCM Arusha yateua waliojiuzuru. Hili gazeti la Mwananchi Ijumaa Julai 13, 2018. Na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi likionyesha polisi waliovalia kiraia na wananchi wa Magumu wilayani Serengeti mkoa wa Mara wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili wa askari Nelson William tayari kwa kusafirisha kuelekea mkoani Iringa jana. Nelson alijua kwa kujipiga risasi akiwa kazini wilayani humo. Kwa hiyo hapa hatua ikionyesha askari hao watatu, mmoja alijua Julai 10 Tabora, Serengeti Julai 11 na mwingine Morogoro Julai 12.
ndani ya mwezi mmoja.
Hilo ni gazeti ndani ya mwezi mmoja. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi ni ukurasa wa michezo. Ufaransa kwenye namba hafifu dafu. Ufaransa kwenye namba haifufui dafu kwa Croatia. Hizi haifui dafu kwa Croatia.
Haifufui, haifui. Okay, haifui. Kuchapia nayo imo.
Kwa hiyo hapa kuna data hizi Mwananchi data zikiwa zinaonyesha kwa namna gani basi Ufaransa haifui dafu kwa Croatia.
Sawa.
Ikionyesha namna ambavyo mabao mengi, pasi nyingi. Kwa hiyo inaonekana kwamba data hizi zina mwelekeo mzima kwa Croatia. Lakini hatujui mpira ni dakika 90. Viungo kuiteka fainali ya Ufaransa pamoja na Croatia. Haya, tusubiri siku hiyo ya fainali kati ya Ufaransa na Croatia. Nani ataibuka bingwa wa kombe hili la dunia kwa mwaka huu 2018. Hili ni gazeti la Mwananchi na malizia hivyo.
Okay, nikishika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu imeandika kitakachowakuta twaweza, hiki hapa. Na wazalishaji sukari wataka hatua kali wanaohujumu uagizaji, ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo ndo limeandika hivyo. Na katika habari picha hapa akionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akihutubia viongozi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya jumuiya hiyo Dodoma hapo jana, na maneno yaliyonukuliwa akisema baadhi ya maneno yaliyonukuliwa akisema viongozi wa dini msibaki nyuma katika suala la kuwekeza kwenye viwanda ili muweze kuendana na azma ya serikali ya awamu ya 5. Dreamliner haikamatiki, ukurasa wa 3. Na vigogo watatu watumbuliwa sakata la ambulensi ya Mirungi, ukurasa wa 2. Bodi ya mikopo yaongeza wiki 2 waombaji mikopo, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo huu ukisema TFF ya mng'oa Sanga bodi ya ligi, fainali ya kibabe kombe la Kagame, Yanga ya iliza Singida, ukurasa 30 una habari hizo kwa kina. Na Juliana ya Soda afariki dunia, ukurasa wa 30. Katika ukurasa wa burudani, Anti Iyobo wasaka mdogo wake Kuki, ukurasa wa 29. Hili ni gazeti Habari Leo la siku ya leo.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili, Moi ataja sababu kukata viungo majeruhi bodaboda, askari mwingine ajitwanga risasi, ni wa pili ndani ya siku mbili. IGP Sirro ashtushwa, ataka viongozi wa dini kufanya doria ya kiroho. Sukari ya nje ya zagaa nchini, ya ndani ikidoda. Neema wakopaji elimu ya juu, muda kuongezwa. Mourinho aifuta machozi England. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni ukurasa wa michezo, na habari kubwa hapa ni Mourinho aifuta machozi England, ashauri kikosi cha timu hiyo benchi la ufundi visivunjwe. Simba Azam fainali ya kibabe, TFF yatangaza kumtema Sanga. Beki Mwarabu atua Dortmund. Haya, hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Okay, gazeti la michezo sasa, nashika gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa juu ikisema Yanga yapindua meza kibabe, yampora Feitoto muda mchache baada ya Singida United kumtambulisha, yarudisha milioni 20 zao ikimvua nguo Sanga. Ukurasa wa pili. Conte atimuliwa, Seri kutua na kijiji Chelsea, ukurasa wa 23. Na TFF yamrudisha Manji Yanga, ukurasa wa pili. Na katika habari picha pakionekana yeye Feitoto kushoto akiwa na mkurugenzi wa Singida Sanga, na baadaye akionekana na mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga Hussein Nyika. Na fainali Simba Azam imejaa rekodi za kushiba, ukurasa wa 17. Mourinho amenukuliwa akisema hii Croatia iacheni tu, ukurasa wa 11. Usajili wa Ronaldo wazua kizaazaa kiwandani Fiat. Na ukurasa Pogba anza jeuri Urusi, ukurasa wa 13. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa anasema kumenoga, Conte atimuliwa, Sarri kutua na kijiji Chelsea. Na Southgate ataja walipoteleza, ukurasa wa 23. Federer anasema kutolewa kumenipa mzuka, ukurasa wa 22. Na Rais Croatia ashangilia ushindi mkutano wa NATO, ukurasa wa 23. Kocha Croatia atamba kuifanya kitu mbaya Ufaransa, ukurasa 23 pia una habari hiyo kwa kina. Na hapa ratiba imetolewa kwamba fainali ya kombe la dunia Ufaransa dhidi ya Croatia ni Jumapili Julai 15 mwaka huu saa 12 jioni. Lewis na majina yenzetu magumu kidogo nani Jamali Klitsoko sijui wanasomaji haya. Hatumwi mtoto dukani, ukurasa wa 22. Hilo ni gazeti Bingwa.
Nikamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Gazeti hili likibeba habari kubwa kwamba hapa Yanga ya mnasa Faisali kimafia, na gazeti hili likionyesha hatua kwa hatua namna ambavyo lilivyomnasa mchezaji huyu.
Hawa real sasa sifa tu. Kagame Cup leo Ijumaa, Simba na Azam. Simba kuweka rekodi, Azam FC ubabe. Rais TFF amng'oa Sanga bodi ya ligi. Ni na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Asanteni kwa kuja, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mwanaspoti, huku likionyesha mchezaji wa England pamoja na Croatia wakigombania mpira. Haya, nimalizie kwa namna hiyo kwa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Na mimi nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi mkononi, na katika ukurasa wake wa juu nasema Feitoto asubuhi Singida, jioni Yanga. Yanga yapindua matokeo ya usajili kibabe, Singida Simba waachwa kwenye mataa. Anasema ametimiza alicholiambia Championi. Kagere yamtupia kombora Yondani, TFF ya mng'oa Sanga yamrudisha Manji. Roma Manfongo kufunika utoaji zawadi, na kambi ya Simba Uturuki yaiva, mambo ya noga. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, Mourinho anasema Pogba amekuwa ameacha utoto. Modric anasema dharau zimewaponza England. Rais wa Croatia kivutio World Cup. Na Juventus inasema mabilioni ya Ronaldo ni kufuru. Real Madrid inashusha mashine mbili. Ukurasa wa 14 una habari hiyo kwa kina. Na hili lilikuwa ni gazeti la michezo, gazeti la Championi la siku ya leo.
Kwa nukta hii niseme ndio mwisho wa mapitio ya magazeti, na kushukuru sana kwa kufuatilia. Na sasa baada ya mapumziko mafupi utakuwa ni wasaa wa mada, na leo tunaangalia udahili kwa vyuo vikuu mwaka 2018 2019. Wageni wangu tayari wameshafika hapa, na sasa nimruhusu Sofia Kilumanga apate mapumziko mafupi, na sisi nami nipate mapumziko mafupi, nipate kumeza mate, na kisha tutarejea hapa na wageni wangu katika kujadili mada hii ya udahili wa vyuo vikuu kwa mwaka 2018 2019 pamoja na usimamizi kwa ujumla wa vyuo vikuu.